Hata unaona ashatoroka. Dole buda. Ni light sana. Hii trailer ni fully electric. Hizi ni aje long time huku UK. So yeah, bado sija get gari bana, lakini nimepata kagari temporary hapa hivi. Takuwa show mbio mbio. Nimesimama hapa hivi kwa mashamba huku. Hii base yangu inakuanga base ya kureview vitu katikati ya mashamba. So nimepata hapa, hii ni Hyundai i10. Yeah, na ni brand new by the way. Iko na 2000 miles peke yake. Nimeishika tu kutest, lakini si shiki hii kabisa. Iko light kiasi. I think nimezoea ile gari yangu. Yeah, key yake inakaa hivi. So nimepewa test drive hivi niangalie angalie vile iko. But ile gari yangu niliambiwa ni fixable, so naenda kuifix. Juu hiyo gari niko attached nayo sana, so naenda nimeget engine mpya, so natafuta saa mechanic. Nisha get mechanic actually, but ako busy kiasi. Huku ma mechanic wanapata do mob sana, alafu wanakuanga busy all the time, yeah. But I mean slot into next month, ndio atakama replace engine yangu. So nitamgoja tu juu ako cheaper. So nitamgoja, but for now acha ni washow hii ndai vile inakaa. Hii ni Hyundai i10. Inakaa hivi ndani, ni brand new kabisa. Brand new kabisa, hata iko na new car smell. Yeah, hebu tutingishe key hapa hivi tuone. Brand new kabisa, kila kitu mpya. Cheki. Yeah, iko na 2000 2682 miles. Yeah. Noma sana. So hii ndio gari yenye tuko nayo. Leo ni Wednesday. Hii niko nayo hadi Friday. Alafu Friday, yeah, leo ni Wednesday, niko nayo hadi Friday, alafu Friday naenda kuget gari ingine. Yeah, hiyo gari ingine yenye naenda kuget Friday ina kwa gari ya job, gari ya jeshi. So nakumbuka last time nilipewa ile BMW na jeshi. Haikuwa permanent. Unapewangwa tu kama una nini, kama unaenda place, official duties, ndio unapewa gari kama unaweza kudrive. So yeah, hii Sato naenda kupewa gari ingine, nitawashow. So probably itakuwa tu kwa hii vida, sitaki kutengeneza ati vida mbili. Yeah, so yeah, hii vida, hii section ikiend, the next scene itakuwa nikicollect hiyo gari ingine. Yeah, so ni gari ya jeshi, nitakuwa nayo for about 2 or 3 days. Yeah, so si permanent. Msianze kuniuliza, "Hey, ile gari ulipewa na jeshi iko wapi?" Hizi gari za jeshi si permanent, tutakuwa tumepewa tu kaa tunaenda official duty. But leo hii si ya jeshi. Hii Hyundai hii si ya jeshi. Hii nimepewa test drive, nataka kuona vile iko before ni decide. Alafu yeah, but ile yangu pia naenda kuifix, yeah. Si hiyo bado, hiyo gari yangu bado iko chonjo kabisa. Sitaki kuitupa tu hivyo, so naenda kuifix. Ita cost do mob sana. Niendelee kuitumia. So acha nifike home, nita cut scene to the next video nikichukua ile gari ya jeshi ingine. Sijui nitapewa gari gani, tutaona, but cut scene to that scene. Cheki vile hii kitu ni safi bro.
Stupid, you see. If you'd have turned when you wanted to turn, you'd just obliterated one of those cones. But I've rescued you there and made you safer.
Ni truck driver simulator.
Yeah. Now, all the way down that lane, all the way down that lane. Remember your curve. Yeah. Everybody thinks driving a truck's easy. You're not looking at
Majamaa, nataka mcheki hizi trucks. Cheki hii trailer buda. Hii trailer ni fully electric. Cheki. Haitumii petroli ama mafuta, fully electric. Alafu I think hii hapa hivi inatumia petroli. Scania.
Si petroli ama diesel. Diesel. No, ameweka diesel. Diesel. Yeah, nimesema tu petroli juu petroli ni general term for fuel. Yeah, so diesel. Zimepimpiwa mbaya sana. Truckers mko wapi? Ama nishike hii instead of ya kandai kadogo. Nishike truck. Yeah, alafu hii ni simulator hapa hivi, gari ndogo. Noma sana buda. So hizo ni ma trucks bana. Umecheki vile wase huku wana learningi ku drive truck. Before uende kwa barabara unaingishwa kwa hiyo simulator. Unaingishwa kwa simulator, unaendesha kwanza kwa simulator. Once umekuwa pro hivi simulator, unapelekwa kwa street sasa. But si all the time, si all the time unaenda kwa simulator. Hii simulator I think ni hizi mambo technology sasa ndio zimeanza simulator, kama vile mapilots wanafanyanga, unaenda flight simulator alafu ndio unaenda actual flight. So hapa hivi naona wameleta hiyo technology ya trucks hapo hivyo. I think wanajaribu kuuza hizo trucks or something. So hii ni college ya sixth form. So huku hivi kuna kwanga na, ni kama Uganda kuna kwanga na form 5 na form 6. Yeah, but huku hivi inaitwa sixth form ama A levels. Yeah, so guess what, niko huku hivi bana, nimekuja kufanya GCSE bana, nimetoka Kenya na KCSE, nimekuja huku kufanya GCSE, but nafanya si ati nazihitaji, but nafanya juu hii ni like so huku kwa jeshi una sign up tu ma courses tu, course yoyote tu ndio utoke ukue out of work. So hii ni kama holiday kwangu. So mi sign up tu ma courses ovyo ovyo ndio nisikue wera, msikue kama mimi, mi sipendangi wera. Yeah, so nime sign up GCSE Maths. Hii basically ni KCSE Mathematics tu ya UK. Nifanye tu 2 weeks, ni wiki 2 off. So tunafanya tu just for the sake. Yeah. But yeah, hivyo ndio vile iko bana. Hii kole ni kama kole tu Kenya, college yoyote, but huku hivi inafundisha sixth form alafu trades. So kuna unafundisha machefs, wanafundisha hizo ma truck driver, ndio maana una hizo ma trucks zimepostiwa hapo hivyo. Wanafundisha ma truck driver pia. Yeah, so sasa narudi home alafu tukabonge kiasi. So hii ni ile dari, ile ndai yenye natumia ya rental, yeah. So bado sija get gari. But yeah, wacha tufike home alafu tutabonga baadaye.
Offers in a small fraction of the time it costs without staring at a blank screen for months, figuring out PowerPoint or all the techie stuff figuring out, or hiring expensive graphic designers and copywriters.
Yo, nataka kuonyesha gari ingine nimeget sasa. Tumefika home but leo ni siku ingine. Breakfast kwanza, wacha tukule breakfast. Wacha nikuonyeshe breakfast yenye nakulanga ya jeshi. Breakfast ya jeshi.
Let me show you exactly how it works.
Check. Hizi mayai tatu.
First thing I'm going to do is go create a new campaign, and I'm going to call this one 50, because I keep trying to lose weight.
So kuna mayai hapa, alafu hapa ni mayai mbili.
But it's important to point out, it doesn't matter what problem you solve, if it's someone's health, wealth, business relationships, we have B2C, B2B, from music instructors to therapists to violin teachers and everything in between.
Alafu chini, acha niinue hii sandwich hapa hivi. Chini ndio hii kuna sausage na kuna bacon. Sausage mbili, bacon mbili. Alafu mkate ndio hiyo. Alafu mayai 1 2.
If you solve a problem, you want to launch a product that solves a problem that someone would buy a book on, course on, or hire a coach to help you with.
Alafu mayai ingine hapa hivi ya tatu. Hii mayai ukiona vile inakaa funny funny.
That is what Growth Works is engineered to do.
Hii ni cheese iko hapa juu, nimemeltisha hapa juu ya mayai.
So we're going to use AI to 100x the speed at which we create this.
Nimeziweka zote hapa hivi.
And I'm going to tell GrowthWorks what I'm trying to do.
Alafu nimechukua mkate hapa hivi, nimeweka lea hapo hivyo.
There's a lot of terms. There's some examples you can click through. Again, it doesn't matter what your niche is.
Yeah. Bibi yangu anasema kulangi hii mayai inatiririka hivi.
And I'm going to click in this case and say that I want to launch a coaching program to help men over 50 get fit using digital.
Lakini hii ndio napenda sasa. Watu wa UK wanakulanga hivi, mayai inatiririka hivi.
Now, the first thing I do is just make sure that I have the right
Hata unaona ashatoroka.
I
Ametoroka.
should take a few seconds.
Lakini mayai inatiririka hivi ndio mayai bwana.
It's going to say that you want to do a course or coaching program.
Watu wa US wanajua.
What's the business model? This is going to be a coaching offer.
Runny sunny side up eggs.
I want to help 50 plus professional, we'll say males to age.
Hebu nikule hii cheese. Vitu mzito kabisa. So yeah, hii ndio breakfast.
And I'm going to be more specific with the outcome. I want that.
Alafu niwaonyeshe gari ingine mzito buda. Gari mzito kabisa. Acha niwaonyeshe tu kifunguo. Yeah. So hii ndio gari inaenda kwa yetu for the next 3 days. Yeah. So leo ni Sato, nairudisha Monday. Yeah, ni gari ya job. So niliwaambia tukiendanga like any work functions tunapewa gari. Unaenda unachagua gari yenye unataka as long as uko na driving license. So mimi nakuanga na driving license ya huko hivi. So nimepewa hii gari, naenda kujidrive. Wacha niwaonyeshe sneak peek. Sneak peek. Fully electric. Ndio hiyo. Ni fully electric. Yeah, sneak peek. So wacha nikule break alafu niwapeleke car tour muone vile iko. Yeah, so tupatane nje.
J breakfast man.
No! Man.
Breakfast man.
Oh my God.
Acha tukule kule hapa hivi alafu tupatane baadaye.
Oh my God. No. Okay, that's enough.
Hii nimemaliza breko, so saizi wacha niwapeleke tuone hii gari. Hi. Hi. Hi, I'm coming back. Acha niwapeleke tuone hii ndai mbio mbio. I'm coming. Yeah, so ndio hii ndai hapa hivi. Wacha tupeleke place discreet hapa, sitaki maneiba wanicheki. Buda buda. So wacha ni drive place yenye iko imejificha kiasi ndio tu review gari in peace. So tupatane huko. So nasikia vile hii ndai ni electric bana, huwezi sikia any. Alafu hii steering ni light man. Unaweza hata steer na mkono na kidole, cheki. Cheki hii turn. Kidole buda. Ni light sana. Yeah, ile gari yangu ndio ile pale nimeipark pale hivyo bado sijaifix. So nataka tuende place yenye imejificha kiasi. Tu review hii gari. Sikia vile iko quiet bana, hakuna kuguruma sijui nini. Yeah. Yeah. Chonjo kabisa. Yeah. So aka nikaestoketu hapa hivi. Kuna kuanga na parking place imejificha huko nyuma, acha niwapeleke tucheki. But hii gari iko na 532 miles, ni brand new. Haijaendeshwa, imeendeshwa tu from showroom hadi ifike hapa. Yeah, iko na 532 miles. Acha nijifiche hapa ka section hapa hivi, kuna kuanga na ka garage hapa hivi. So yeah, hapa ndio mahali na shootingi mavida zangu. So sijui ni pakaje. Nifanye hivyo. Wa, gari iko chonjo mbaya sana. Alafu kuchange gear, enda kwa reverse. Ndio reverse camera ndio hizo. Inapiga nduru. Ndio hiyo. Alafu tuende mbele hivyo. Yeah, acha tu park hivyo, nataka kuonyesha vile iko. Ala. Yeah, acha nirudi nyuma kiasi. Kustea na yeah, hapo hivyo. So naeka neutral, alafu parking. Alafu hii gari by the way hakuna nini hakuna start ama stop. Ukiingia unaanza kudrive. Ukiingia tu una set gear au una set hapa drive, inajitoanga hata parking brake. Hii ni parking brake P, inajitoa ukishaweka drive. So nimekanyaga brake sahi, alafu nimeweka drive. Nikirelease brake na nimerelease, oh, inaniambia fasten seat belt. So iko na, wacha niweke seat belt ni washow vizuri. So bado parking brake iko on, iko on drive mode. Nikirelease brake, parking brake ishajitoa na gari inasonga. So kustop na stop tu hivyo, naweka neutral, parking brake nimeweka. Alafu unatoka nje ya gari, unachukua tu key. Hakuna haja ya, hakuna start ama stop button, unaona? Hakuna start ama stop button. So gari inajizima juu ni electric. So nikishatoka tu hivi, ndio hiyo.
Nikishatoka nje na umeclose, nimeiclose. So ni hivyo, gari sasa iko disengaged, hakuna start ama stop button. So hii gari iko chonjo sana, cheki tu. Matires ni Continental buda, soft sana, fully electric. Yeah, hii gari brand inaitwa MG. Yeah. MG ni electric. So hapo ndi mahali unachajianga nini nini nini. Takuwa show hapa boot, wacha nifungue. So nimefungua, takuona boot hapa nyuma. Kaboot ni kazito, akajifungui. Yeah, but ndio hiyo boot. Hii ni charging cable na kanga hivi. Charging cable. Yeah, brand ya hii gari inaitwa MG. Hizi ni tools I think za tire, wheel lock, nut, nini nini nini. Hii inakuanga na spare wheel. Hebu nione hizi ma MG. Sioni spare wheel. Kama haina spare wheel kama hii hapa ni battery iko, so ndio maana iko hivi. So hizi sijui ni nini. I think oh, tire pressure monitoring. Yeah, counter kuweka pressure kwa tire ni hiyo. I think aka ni ako ka pump ka pressure. I think ni emergency pressure or something. Tire sealment kama kuna, oh yeah, hii ni kama kuna puncture, so tire seal. So unaweka kama kuna puncture unaiconnect hapo hivyo, alafu ina release ki liquid ndani ya tire, ina seal kama kuna ina seal hiyo place yenye puncture iko. Yeah, sijawahi iona hiyo, hiyo ni kali sana. But hizi tire ni I think ni run flat. So zinaitwa run flat. Ukiona gari haina spare wheel, inamaanisha hizi tire zake ni run flat. So that means ikiwa na puncture unaweza endesha tu hadi ufike kule unaenda bila shida. Alafu utasort ukishafika kule unaenda ndio utasort hiyo inaitwaje hiyo puncture. Yeah, so hebu tuone hapa nyuma. Hapa nyuma iko chonjo. Nimewambia hii gari ni brand new. Hizi ni connectors za baby seat. Yeah, nimewambia hii gari ni brand new buda, brand new, imetoka showroom. Hata huyu msee alileta from showroom akaacha hizi ma nonsense hapa ndani. Acha nitupe hapa hivi. Yeah, sasa nikawa walikuwa naikula wenye walikuwa na drive from showroom wakaacha hizi matakataka zao. So acha nifiche hapa hivi. Littering. Yeah, so yeah, inakaa hivi bro. Hii ni gari chonjo sana. Yeah, brand new. So, na hii wiki bana, hii wiki nimekuwa nikiendesha magari brand new bana. Yeah, na tap into hizo ma blessings, unacheki. Yeah, iko chonjo sana. Seat hapa hakuna kitu unusual hapa hivi. Yeah. So, yeah, hii kiti iko chonjo sana. Chonjo kabisa. Yeah, so tunaishia London. Tutapana, hopefully I hope nitaweza kufilm nikiwa huko London. Naenda kumatch story za jeshi. Naenda kumatch na oh, nimeangusha key huko. Yeah, naenda kumatch huko kwa jeshi huko London Brixton. Naenda kuvaa full ceremonial outfit kumatch. Inaitwa Remembrance. Tuna remember masoldiers wenye walidedi kwa war. Yeah, so yeah, ndio tunaenda kumatch na hao wase. Hopefully kuna mtu atakuwa anaweza kunifilm. Sijui nani ataweza kunifilm ndio niweze kuupload hiyo content hapa hivi. Hopefully nitaget, but nikikosa maybe nitapost picture ama something of the sort. So yeah, maybe huko kwa TikTok huko hivyo. So yeah, tutapatana huko hivyo. So tupatane, peace out.